Moja kati ya kolabo ambayo
Korobo. Okay, calm down.
moja kati ya
Calm down.
sasa unajua inaitwa shikorobo kwa kitu kwenye korobo.
Jamani, moja kati ya shikorobo lililofanya shikorobobo.
Moja kati ya kolabo ambayo ilifanya vizuri sana sana sana, Sheta na KC. Hivi huyu jamaa hujafikiria tena kufanya naye kolabo nyingine?
Yes.
Eh.
Catch it and make your stunning features.
Sijaifikiria kwa kipindi hichi actually, lakini nafikiri ina media tour ambayo naenda kufanya Nigeria
Okay.
nikikutana naye anything can happen, unajua chochote kinaweza kikatokea na tukafanya unyama wowote hivi.
Okay.
Yeah.
Ila connection, I mean communication bado iko pale pale.
Yeah. Ah, tushafanya collab limeenda viral na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mshikaji, ni mwana ambao tunapiga story.
Sasa hapa nani aliua hapa?
Yeah. Kila mtu alifanya kwa nafasi yake, umeelewa? Mimi na verse zangu mbili ambazo zimefanya vizuri actually kwa Watanzania, ndio watu ambao ni sehemu ambao watu wengi wanaimba, unajua Watanzania Kiingereza kidogo kumtaani taani kidogo, umeelewa?
He, ndio mimi nimeshangaa ujue.
Lakini huwezi amini kutokana na KC ni mwanamuziki mzuri na anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kikaenda viral zaidi. Amewawekea Kiingereza fulani hivi chepesi sana, ndio maana hata kwenye verse ya KC unawasikia hata mtaani huko, oh bebe bebe asaide aso na you are the thing, unasikia pale my head, my shoulder, my knees, yeah. Yaani kuna sometimes wata mumunya mumunya.
Yaani ile kama head, shoulders, knee and
You know what I'm talking about. Kwa hiyo kila hata Kyla anaipiga hiyo vizuri kabisa.
you know.
Kwa hiyo ni swala ambalo alifanya kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu aliplay part yake vizuri kabisa.
Hivi huu wimbo ulikuwa unapendwa na wanafunzi jamani. Hi?
Yeah.
Yaani unajua vyuoni, kwenye shule, yaani kama ulikuwa wimbo wa shule hivi.
Ukienda kwenye mahafali huko. Hey!
Actually, mi nafikiri na mashabiki wengi wanafunzi. Moja ya mashabiki zangu wengi sana ni wanafunzi. Kwa hiyo mara nyingi nakuwaga nawaangalia katika njia moja au nyingine. Hata juzi hapa nilifanya Inter College Festival, vyuo vyote vya Dar es Salaam Welcome Fest here tulikuwa nakaribisha. Nilienda mimi peke yangu tu kupromote show mavyuoni na nini, kwa sababu tulikuwa na umoja wa serikali za vyuo Tanzania, TAHLISO wanaitwa, kanipa nafasi ya kuingia ingia mavyuoni.